Unaelewa? Juu artiste musicien bila journaliste ni bure.
Ila Champagne, wachane kama kuna kasoro alionayo waambie.
Unaelewa? Kasoro Fizo anasema kutaja jina DJ Pole. Na DJ Pole na yeye pia na wasanii sijui kama sema kama papakali parfum kama wananuka sijui. Alors naona ya ndio hivyo maki historia ni ya mrefu ya mamdimu ndimu ndio nini?
Dimu dimu dimu.
Unaelewa ndimu ndimu unasikia? Ndio historia siko za mingi. Sat-B alisema kama ile muziki sio ya banani ya Barundi eh. Sasa Sat-B alikuwa sawa.
Hmm?
Alikuwa sawa. Ilikuwa ni mtoto mdogo. Inatakiwa kumuongoza, kumpeleka hivi na hivi na hivi. Sawa? Unaona hapo ulikosea uende hivi. Hapo ulikosea uende hivi. Unaelewa? Sasa baada ya pale sasa ndio sasa Mkombozi akafika anampatia vidonge vyake. Ulimwambia tena eh? Ni hatari kweli. Hii conference ni ya bien kabisa. Nimwambia aliandika niliona kwa Facebook ile aliandika tena maneno ya mzito.
Yeah. Nilimkumbusha tu kwamba na yeye ana damu ya Zanzibari eh? Kwa hiyo sasa hata jina lake sio jina la Kirundi. Karume hivi ni jina la Kirundi? Ni jina la Kizanzibari. N'umuntu cyambere na mbere muri iki gihugu cy'u Burundi niyo inspiration nibaze ko dufise, yamaze imyaka myinshi iriko irakora kandi n'ubu ikirimo, kandi niwe muririmbyi kandi afise akabiri kadasaza. Fizo we Champagne, msanii kutumia parfum birakenewe.
Lakini
Birakenewe kwa sasa tonto. Sasa bani kwambie sisi reka nakubwire mugabo icyuya turakibira nawe twobesha. None iyo ubize icyuya udafise agaparufe waraye sinubesha, kandi iki cyuya cyo muri kino gihe nimba ari idolari ryazimvye n'icyuya ubu gisigaye kiza nyene n'ingufu nyinshi. Walahi walahi.
Amahoro.
Oh, sorry je.
Kwanza nasema asante kwa kuja kwenu, pia tunaomba msamaha kamvua kalikuwa kalisumbua kidogo, lakini lazima tunaanza na lengo ya sisi kuwa hapa kama sisi wasanii watatu, kama gisi nyimbo yetu ambayo mwenye nyimbo ataongea mwenyewe. Yeah, okay. Kiufupi ni kwamba tuko hapa tutaongea mengi zaidi na kila msanii ataongea selon ma kazi zake, activité zake, ça dépend plus na maswali zitakuja, na pia na mimi nitaongea mengi zaidi kutokana na ka experience fulani kenye tuliona ku bandugu yetu wa jirani, pia itusaidie kitu fulani. Niliona tukiongea mzo kaiongea soit ku interview emission soit batu wasisikie sana zaidi, lakini ikakuwa bien tuiongee mu conference pour que na ba journaliste bote bayue. Unaona kwa mateknike mengi ambazo nimejifunza, nimeona yenye tunakuwa mara nyingi hatuitumii, lakini ni baujanja yenye wenzetu wanatumiaga, inabidi pia na sie tukue tunakuwa informé kuhusu hayo. Sijui napatia Mkombozi naye microphone.
Tugira amahoro. Ya je ndashima cyane, ndashimira Imana kuba nashyitse impore, nabashima namwe mwaje ngaha kuko ndazi ko bitoroshe n'igitoro cyabuze n'akavura kiyongeyemwo, so Imana ibahezagire cyane. Intsinzi ya mbere ni uko dufise projet nyinshi kubera uyu mwaka ni umwaka w'intsinzi. Je nizera ko ari umwaka w'intsinzi kubera ni umwaka w'imigisha. Igusanze uri kigugu uri ikigugu cy'imigisha, igusanze uri incabwenge uba incabwenge y'imigisha. So muri icyo gihe nifuza ko twese dusangana ubwenge n'ibikorwa kugira ngo bya bikorwa bibe by'imigisha. Ya hanyuma ibindi tutaza kubivugana ko turacyafise byinshi tuvuga. Ndamuhe mutama Kingorongoro Kirongorongo nawe avuge.
Hello, namahoro. Mkombozi anyise umutama. Nanjye ndamuzi, mbona atangiye kumumenya ane demi. So yari umu brother wanje. Kuba anyise umutama sinibaza yuko yashatse gusigura ko nkuze Nta byinshi mfise mvuga, murazi ko mfise igikorwa canje gishasha cyasohotse ejo. Murashobora kumbaza ibyo ari byo byose ndavyishura, ariko kandi turi ngaha kubera ko Mr Champagne yatumye tuba turi ngaha muri uyu munota, kubera ko dufitaniye igikorwa kandi igikorwa cyiza naho mutaracumva. I think very soon kirashobora gusohoka. So abashaka kumbaza ibibazo bashobora kubibaza, bashobora kutubaza twese turi batatu, ni byiza cyane. Murakoze.
Bateguye ino conference ni kubera hari igikorwa Mr Champagne yakoranije bano bagabo barakorana, aza kutubwira. Ariko kandi murazi ko Mr Champagne yahora mu rugendo. Ndazi ko mufite byinshi mushaka kumubaza ku ma interview mwabonye karagira n'ibindi byinshi. Ndabizi ko no kuri réseaux sociaux ariko araca ku byinshi mushaka kumubaza. So kugira ngo dufate ijambo twebwe, yobanza kudusigura ico gikorwa kimeze gute, kizosohoka ryari. Hanyuma y'ivyo baraza kugira bagenzi b'ico babivuzeko kugira ngo natwe dufate ijambo. Ndazi ko mufite byinshi cyane mwumva mubaze.
Kuexpliquer nyimbo karibu.
En fait, kwanza namshukuru Mungu kuona pia tunaendelea kupiga hatua kwenye kazi zetu, na mie kuwa mimi nakuwa na respecte sana ba kubwa yangu ambao walianza muziki mbele yangu. Unajua kuna watu wengi wanajiuliza, nafanya nyimbo kila siku, mara nyingi na Mkombozi. Mkombozi ni kati ya wasanii ambao mimi na respecte sana kutokana kwanza na kazi ambazo zenye ashagafanya. Pia ni msanii ambaye ameanzaga mbele yangu. Nadhani hii nyimbo tumefanya mie Mkombozi na Kingorongoro inakuwa ni nyimbo ya tatu, ya nne, nyimbo ya nne. Kuna nyimbo nimefanya Mkombozi inaitwa Love You. Hicho kipindi nilikuwa siyakuwa kama Mr Champagne ambaye niko Mr Champagne saizi
2011, 2000 hivyo.
ya, lakini ile collab ni collab ambayo Mkombozi alinisaidiaga kwa kusema na mie niingie mjini, unaelewa. Tukiacha ile Love You, tulifanya Mkombozi nyingine nyimbo inaitwa Tatizo Nini. Ya, tukiacha Tatizo Nini, kuna nyimbo tulifanya inaitwa ile ya Kajala. Kuachana na ile ya Kajala ndio kuna nyimbo sahihi ambayo tumefanya tuko sisi watatu, nimemshirikisha tena Mkombozi. Mkombozi ni msanii ambaye namkubali sana. Kwanza Mobile Pop Man ambao hapa Burundi ambao mimi nakubali, Mkombozi ni number 1 kwa mistari, kwa gisi anavyotembea na beat. Ni msanii ambaye hata akitunga nyimbo anaitungia mu studio pale pale anailipua, unaelewa? Alors naweza nikasema unaya ma generation na ma generation gisi zinakuwa ziko zinaenda, ni kwamba mu generation vraiment ya Mkombozi ni kati ya wa hip hop men ambao pia wamesaidia kwenye game letu la muziki wa Burundi. Yeah, nikisema kuhusu Kingorongoro, Kingorongoro ni msanii ambaye namkubali sana tena sana, na kitu ambacho kilinifanya nimkubali zaidi kupitia tena Grand Frère Big Fizzo. Big Fizzo pia alikuwa kati ya watu ambao tena walinifanya tena nimkubali zaidi, unaelewa? Juu Big Fizzo kuna vitu fulani tulikuwa tunaongea kuhusu hata Kingorongoro, sitaliongea mbele ya media itakuwa sio bien, mais mfason gisi alikuwa ananiambiaga juu kulikuwa kuhusu Kingorongoro, ni mtu ambaye pia Fizzo namkubali zaidi. Sio kazi ya kwanza tunatumika na Kingorongoro, no. Kuna kazi tushawahi kutumika inaitwa Bebe Sava, na hii itakuwa kazi ya pili yenye tunafanya na Kingorongoro. Unaona? Ni Sheri Coco Remix. Ya, tulitumika ki design nyingine, model nyingine, na mimi najua siku za mbele tutashoot video na sasa itatoka, mtaisikia. Na kama tunafanya conference tuko watatu parce que tuko na makazi yenye tunafanya tuko watatu. Kuna ngoma Kingorongoro alinishirikisha, pia kuna ngoma Mkombozi pia alinishirikisha. Sasa tunafanya conference de presse. Sasa mimi nifanye conference de presse mimi peke? Tunaifanya tuko watatu, tuko na kazi sisi watatu. Sasa tunaripuka tu, sisi tutaripuka kwa manyimbo, tulipuka kwa conference vile vile. Alors tunaongelea kazi zetu. Hiyo ni kuonesha kwamba ni upendo ambayo tuko tunatengeneza sisi wasanii ili tusaidizane kwenda mbele. Hiyo collab ni nini? Collab ni kuchangia mashabiki. Mashabiki zangu na mashabiki wa fulani tunakutanana. Mashabiki ona wanakutanana ili inakuwa tunakuwa tunafanyia sisi wote kazi pamoja.
Si ndio? Alors mimi sitasema matitre kama nyimbo, kila mtu atasema titre yake, mimi najisemea kwa vyangu. Najisemea vyangu, nishasema yangu ni Chéri Coco. Na tuna mengi ya kuongea kufatana na muziki wetu jinsi unavyokwenda. Nyuma nyuma hapa kulikuwa mavurugu fulani ya Grand Frère Fariaz na nani hiyo na DJ Paulin. Bon, watu wanasema kama ni DJ Paulin, lakini bon, Fizo anasema kutaja jina DJ Paulin. Na DJ Paulin na yeye pia na wasanii, sijui kama sema kama papakali parfum kama wananuka sijui. Alors naona ya ndio hivyo maki historia ni ya mrefu ya mamdimu ndimu ndio nini?
Mudimu dimu.
Unaelewa ndimu ndimu unasikia? Ndio historia siko za mingi. Ya yeye ni petit, nilikuwa nampatia adabu tu. Nilikuwa namuonesha jinsi anapaswa kuwa na heshima kwa wakubwa yake. Ya mtu anakusaidia huko mdogo. Najua yeye pekee kilikuwa nisemaga kwamba aliwahi kwenda kwa Sat B, Sat B akamtupiliaga, si ndio? Alisema kwa interview. Sat B alimtupiliaga. Unaona, alitafuta wasanii wengi wamsaidie, lakini Fariaz akajitolea akamsaidia, akamtia masomo. Sasa acha kujilinganisha na mtu mwenye kusaidia. Sio usimuite grand frère, muite babako. Ndio Fizo yuko na watoto wa kumzidiaje. Elewa ya. Alors ni façon tu ya kumuonesha njia, pita hapa, acha kupita hapa. Tengeneza kiki ya maana, hata kutengeneza kiki. Hauna albumu, hauna EP, haujafanyaga show. So nataka kukosea Fariaz adabu. Utamkosea Fariaz adabu. Tuko tuna respecte watu wa kuanzia msingi muziki. Kama tutafuti respect kwa Fariaz, maana na sie kesho hawata tu respecte. Unaona hii? Usimwone tu mtu leo leo au kesho baadaye watamkosea adabu. Et pourtant ule mtu ashafanya vitu vingi, bakikutia chini waanze kuexpliquer venye ashafanya, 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 ashafanya. Unaona hii? Donc kama tu respecte ba Fariaz na vitu wafasi wote pour le moment, hakuna watu respecte, hakuna mataminani atavipatia na zamani. Hasa kama bapeti bakishakuwa bashapiga piga vitu vyao, bakoma na kuona na mareni. Na wa maîtrise, unaangalia keno huyu ni grand frère. Huyu anafanyaga hivi, anafanyaga hivi, anafanyaga hivi. Bale ba Bruce Melodie benye bakifika hapa watu wote wanaona mafoto. Bale wanaheshimia Fariaz sana. Banamrespektaka Fariaz kama grand frère. Na wanamuogopaka juu banayua talent iko nayo. Banayua yenye shafanya. Aliendaka mpaka kule kwao akaenda fungula kale. Unasikia? Sasa kilikuwa wewe unapeleka kwa masomo anakulipia masomo, unakuwa hata sasa kosea Fariaz adabu. Juu mimi hata mimi na makofi ningempiga. Unakomprendre? Ouais, ah, ni mfasio ya kupatia adabu. Ya tu ni petit. Alors respect c'est très important. Tuko tunaheshimia wakubwa. Mimi naheshimia wakubwa wangu. Mimi na respecta balolilo. Na kwa ba respecte na hata nikimchokonoa sitamchokonoa kwa kukosa adabu. Unaelewa? Unamchokonoa sitajilinganisha na Lolilo, siwezi nikajilinganisha na Mkombozi. Siwezi, mimi nakuwa na ile respect. Hata nikuwe star wa hai, no, niko na respect. Naona na hiyo watu walinisaidia. Nikuwe Mr Champagne, Fizo alinipatia par exemple collab mbili, alinipatia Kesi Kilia, alinipatia Marcelina. Mtu akupatia collab, maana yake iko nakupatia bafani wake wakufahamu. Unaelewa? Sasa unamrespecte. Hata nikuwe na franga haya, hata nikuwe na nini. Mtu mwenye alikukumbuka kusaidia haona kitu ni tofauti na mtu mwenye anakia kujileta juu ashakuona ushakuwa elema fulani. Tu vois ya. Alors kama kutakuwa maswali, juste tu niliintervenir pale juu nilisikia kisi uliongea. Bon, kama kwa maswali sijui. Bon, mais Mkombozi ayaongea juu nyimbo yake, Kilongoro ayaongea juu nyimbo yake, kama mtabauliza au kama watasema basi leo tutalala hapa, tulilipa. Tulilipa. Ile clip ya Kajala, sikuwa napanga kumtia Kajala mu clip. Unajua kama mtu unatoa nyimbo yenye unaimba jina ya mtu fulani, ule mtu atakiwi kuwa mclip. Juu akikuwa mclip ni kama unamfanyia publicity sasa. Unaelewa? Unajua ni kama nyimbo ya Marcelina. Marcelina watu wengi hawaiweki kama ile nyimbo ya Marcelina ni mtu. Ile nyimbo. Sababu sasa wanasikia Kajala directement wanajiréférer kwa Kajala. Sasa iko anaimba, pourquoi tu anaimba Kajala? Unajua miziki ya leo bado wanaimbaga message. Unaweza ukaimba message kwa jina ya mtu lakini unafikishia message kwa mtu mwingine. Unaelewa? Alors kama nilitumia jina Kajala, nilitumia kama gisi wasanii wengine wanatumia majina Pamela, anatumia jina sijui ya Ornella na anaimba anaitumia kwa strategie nyingine. Alors aingetakiwa Kajala kwa clip video, hiyo nyimbo il fallait niimbe sawa mu video Kukamata donc nikuwe kama niko na lota ndoto ya Kajala kutokana na gisi Kajala pia gisi alifikaka Burundi, unaona eh? Parce que batu bengi balikuwa biona kama ndoto, bakona kama ni vitu vyenyewe vivyo nini haviwezi vikawezekana, tu vois. Alors il fallait sasa tutembee mwa hiyo njia. Donc mwa hiyo nyimbo amungepasha kuwa queen video kutokana na gisi sujet ya nyimbo ilikuwa. Mais sio kusema sema franga ilikosekana ya kumtia ndani au Kajala likatala, a kila kitu kilikuwa sawa, mais director ndio alipeleka nyimbo ikuwe vile. Kuhusu makolabo, una muziki ni franga na kila artiste anakuwa na management yake, na kutokana unaya, kama mtu unakuwa ulikuwa hauna budget kubwa sana, inakuwa ni shida sana uende ufanye clip. Baada ya kufanya clip, juu clip ni unique, clip ni $2000, unasikia? Wewe ufanye clip, baada ya kufanya clip ufanye collab, ile collab na tena ufanye clip, papa, itakuwa ilitoka pana franga za maajabu. Bon, en fait, collab ambazo zitafanya ni nilitengeneza njia mais sans ndarudia. Kuna collab ambazo zenye nitamalizia kule zenye tulitengeneza, mais inatakiwa pesa ikuwe. Kuhusu ulisema kuhusu nini?
Kuhusu kutembea kwako, umefanya exclusive interview na media kubwa. Ni utofauti gani unaona kuna watangazaji wa Burundi na wa
Naweza nikasema watangazaji wote wako modèle moja. Watangazaji wote wako modèle moja. Sema tu batu tunazidiana njo kitabia. Mais watangazaji ni wamoja.
tabia gani ambayo mkutana Burundi hatuna, tukiwa nao tunaweza tukajiendeleza mbele?
Okay. Watanzania naweza nikasema ni watu ambao kuhisi mimi niliwasoma, wanafanya kazi yao pia. Ile kesho ya maajabu hiyo. Sasa mimi silinganishi, tusitafute kulinganisha juu nikisema sema nianze sema hawa wako hivi manake hawa hawako hivi. Unaona, hawa wako hivi manake hawa wako hivi. Sitaki mapolémique na wa journaliste. Unaelewa? Eh? Juu artiste musicien bila journaliste ni bure.
Ila Champagne wachane, kama kuna kasoro alionayo waambie.
Unaelewa? Kasoro eh? Mko nafaa kama unafanyisha mtu interview, mnasoma kwa mtu. Unaya kwa Tanzania bako na system anakia kufanyisha interview, iko na kuuliza ma question zingine zenye wewe unajiuliza ulitoa hivi wapi? Unaelewa? Donc haikuwa na tenter kwa kukuposer ma question. Donc alikusoma avant. Donc avant kuinviter juu akupatie kipindi, hata kuposer ma question yenye balikuposer fasi nyingine. Donc anakuposer ma question, donc mbele akupatie émission, halisha étudier ma interview yote ulifanya.
Yeah.
Baadaye anakuposer ma question yenye bengine abakukuposer. Kisha avant aanze kuposer ma question, unasikia kwanza iko na kuongelea venye ushafanya wewe peke venye haukumbuki wala nilifuata interview mwana kwambia wewe kwambia nilifuata interview moja uliongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kisha baada ya kutoka kule anakurudisha hivi, kisha Moshe iko na kwa journalist na iko nakwambia na wenyewe ulikusema kwa video utalifuata video ulivala pantalon moja hivi sijui kaboka ilionekana, anakuambia hayo na anakuonesha ona paka kaboka ilionekana, una comprendre? Sasa unajua inakuwa pia ni maujanja fulani. Unayaba kwa watangazaji wetu ni wazuri tukatali. Lakini unakuta sasa mwe kuna kupoza makesho sasa huyu si hivi si Ozia aliniuliza tena hivi. Mwingine sasa si aiza kashaniuliza hivi. Sasa hiyo hiyo unakosa hakuna changamoto ya mtu kusema afuatilie hii émission hapa, akifuatilia hapa ile ma question yatakuta hapa atabikuta tena huko. Hiyo anakuta huko tena anabikuta tena huko. Hiyo anakuta huko tena anabikuta tena huko. Inakuwa sio poa. Kingine kitu bako na banapenda kwanza wanapenda kwa Tanzania yao. Kisha wanapenda miziki yao. Tanzania ukikuwa kama uko mpita njia upati support sana kama mtoto wa kunyumba. Mtoto wa kunyumba anapata support sana. Wewe unaweza ukakuja soko pita njia ukifanya interview, baada ya kufanya interview unatoka unaenda, lakini inatokana sasa na mazingira yako jinsi wewe ulitengeneza. Lakini batoto yako wanasapotiwa sana. Fasi tuko unapita ukasikia ni muziki ya Tanzania na msoko ni Tanzania muziki yao unapita na mimi nakusikia kwa sababu hoteli nyingi ya mwezi.
Kwamba wao hata uwe Mrundi ambao unaishi Bongo unapata sapoti sana kuliko Mrundi anayekuja na kuondoka. Ndio maana unakuta kwamba hata ukisikia wakina El Sadati sijui wakina Nyoshi ni watu ambao kabisa, yani yeye ni Ni wa Kongo utafikiri, sijui Brazzaville hivyo.
Ni Mkongomani, Kongo.
Yani lakini ni mtu ambaye yani hata katika kuongea Kiswahili cha Bongo kilimshindaga. Lakini hata kwenye awadi na support anaipata kama mtu wa pale. Lakini sasa ukienda wewe nani msanii umetokea Kongo unaenda Delita unafanya ma interview, kuna hata interview zingine waziwekagi. Anza kurekodi tu afu asiziweke. Endelea Tonto.
Ile kitu ni kwamba social media zao habaangalii ni nani bataongelea, ni nani habataongelea. Papa, kama uko na kiki tu, yani kila mtangazaji anajua kupitia ile kiki ataingiza, yani wanatembea na kiki. Ewane, hata ulikuwa tente wa juzi juzi, wewe ndio Harmorapa ulikuwa kuya juzi juzi. Ewane, hata kama uko tente, basi anaona kama tu uko na kiki. Ewane, kila media na wanakuinvite na wanakuhonore na wanakupatia kipindi. Unaona huko kwetu mpaka waweze fulani ndio tu wanaongelea. Ifo fulani ndio tu wanapost. Fulani ndio aliandika kustati kuhusu watu fulani. Ndio ile stati yake tu ndio inafanyiwa kazi. Ewane kule na ukue we ndo ewane, kama uko tu mukiki ukaongea kaneno, hiyo neno wataichunguza, bataichambua. Donc changamoto donc inakuwa inaleta movement fulani, movement fulani, movement fulani, inakuwa ni poa. Unakuta social media inakuwa inafanya vurugu de façon que hata ba artiste wengine wa nje wanakosa. Nani alikuwa pale? Bruce Melodie alikuwa ndani, alikuwa Tanzania. Hii kipindi nilikuwa Tanzania. Alikuwa Tanzania. Lakini hakuna hata media moja. Hakuna hata media moja. So kwa naambia Bruce Melodie kwa hapa, kusema kwamba tufende. Yeah, ba no poser question tufende. Tumuvendre, tumujishe hapa kwetu, si ndio? Bako busy na watu basanii bao. Bako busy. Donc hao wanajua kama bakimfuata, bakianza mposer makeso, baki hao banamuvendre mwabo. Sasa hawana hiyo temps. Unaona? Hawana hiyo temps. Hauna kiki, tukufuate tu ma journaliste tu wakufuate ma interview. Sasa mimi nilikuwa na fujo mimi. Sasa watakosa kunitafuta. Cheza na Kajala wewe. Uelewa sasa ndio hivyo. Sasa unakuta yani inatakiwa pia juu mimi naonaga hapa ndio kusogelea wasanii kutoka nje sio vibaya, lakini itakiwi pia sana. Unaona nishaona sana hapa kwetu, yani msanii unakuta wa nje anapewa nafasi kubwa sana kuzidi hata msanii wa kunyuma. Inakuwa sio bien. Kwa hiyo inakuwa sio poa.
Shobo.
Unaona Na sasa kuna kwingine ingine kasoro yenyewe kidogo unaweza nikasema unakuta na journalist akiona msanii wa nje yeye kuna kimbilia alombe photo. Hata unakuta wao Tanzania wao sasa wamekwambia sio siku Fally Ipupa na kui. Mimi nasema mbona mlombe Fally photo sasa okay tupige ile photo kisha.
Si kazi yetu nile.
Sio kazi yetu sisi na tunaleta tunaleta information ishe pa. Okay sawa leo mimi na Fally okay. Kisha watu wakiona kama niko na Fally kisha inakuwa. Donc avant hiyo temps uko star uko nani uko David uko nani uko Chris Brown yeye anakia kuposer ma question kimaliza yake anatoka nayo. Hana time kusema sasa anze kubana photo ce n'est pas quoi. Avant hiyo temps. Donc bako busy yeye ko busy tu na kazi yake. Donc point fort yake yeye mubatu ni ile kuposer question. Star alijibia question yake anajua pale anaganye. Hapana kupiga naye photo. Sasa vile ni si peke wasanii kwa wasanii. Tunapiga mafoto, tunaposte, tunasikia bien. Oui oui.
Arundi afise ikibazo, koresha umwanya wamasha kurikira uriya Mungu.
Koresha umwanya, wakoze cyane ku kibazo cyawe, ariko kandi indirimbo yanjye ntabwo iri mu rutonde rw'indirimbo zugawe. Ya, kuko indirimbo yugawe ni indirimbo ya Iva Muziki. Ibyo ndirimbo rwanje ni shasha kandi yasohotse ejo. Turindire rero sense niyashira muri liste nzomanika nanje, kuko n'abandi baramanitse, siko none? So kubera ko muri abantu sinibaza yuko muca mufatira ko kumenga nasohoye indirimbo imwe muca mufatira kuri iyo nyene. Ndashobora no gusohora album, indirimbo zose mukazipromotinga canke mukazigira icyo nokwita promotion. Kuri icyo kibazo nyene ubajije ati ushaka tuvuge kuri Nyash canke tuvuge kuri igikorwa ca Mr Champagne. Ego, Nyash irahari already, iri mu bantu batanguye kuyinjoyinga, murashobora kuyipromotinga nta kibazo, ariko ngaha turi ngaha kubera Mr Champagne n'icyo gikorwa dufitanye. Ego cyane.
Champagne.
Ma question ilikuwa alikuwa rapide, lakini pao question moja nilisikia anaongea juu ya Nani Sat-B, eh? Eti Mkombozi Sat-B alisema kama ile muziki sio ya banani ya Barundi, eh? Sasa Sat-B hakuwa sawa. Hakuwa sawa. Sasa unaya kuko mtu saa moja. Una mie na kwa watu wengine anaanza ongea, mimi nacheka tu. Naanza tu kujichekea. En fait, naanza tu unaangalia tu nacheka afu unapotezea. Sometimes huyu unaweza kumkosoa, huyu unamkosoa, sometimes huyu unamkosoa, huyu unamkosoa, unamwacha. Bon, mie kama mimi siwezi kusema kama mimi sikuweza kumkosoa Sat-B hiyo. Juu namuona kama ni mtu mzima, siko na mtoto. Yeah. Iko na watoto. Sasa mtu kama ule aandike vya vile, nikiona sema nianze kuanza kudiscuter naye, naona kama maki na watoto yake saa moya hawakwenda baitike. Unaelewa? Sasa mtu kama ngaliki mtoto mdogo, Kirikou ni mtoto mdogo. Inatakiwa kumuongoza, kumpeleka hivi na hivi na hivi. Sawa? Unaona hapo ulikosea, uende hivi. Hapo ulikosea, uende hivi. Unaelewa? Sasa baada ya pale sasa ndio sasa Mkombozi akafika anampatia vidonge vyake. Ulimwambia tena eh? Ni hatari kweli. Hii conference ni ya bien kabisa. Ulimwambia aliandika niliona kwa Facebook ile aliandika tena maneno ya mzito.
Yeah. Bwana, walai mimi sikumbuki kwamba neno kwa neno niliongeaje, lakini tu ni kwamba nilimkumbusha tu kwamba na yeye ana damu ya Zanzibari, eh?
Oui oui.
Kwa hiyo sasa hata jina lake sio jina la Kirundi. Karume hivi ni jina la Kirundi? Ni jina la Kizanzibari. Kwa hiyo ni katika kukumbushana tu kwamba kuna sisi ambao wengine wazazi wetu waligombania mpaka kwa independence, yani maana tulizaliwa kwa mababu ambao ni Warundi kabisa, wao kumondo kunyo. Unaona? So hiyo unapotaka kusema kwamba wale watu hakuna na Murundi arimo nanje ukacushiramwo muri yo monde yuko ntari Umurundi, kandi nkaba nzi yuko ndi muri ba bana naho nogwara mfashe idarapo ry'u Burundi nkayishyira mu mazi nkacanywa amazi nca nkira. Sasa uca wumva yuko ndi connecté cyane n'igihugu. Muri icyo gihe ndababara cyane ko ndi connecté nacyo. Ya je nibaza yuko atagitutsi nashizemo, oya, yari gusa kwibutsa umuntu arabe n'ababwira hari abandi turi bagahanga b'igihugu. Nuko je nibaza ko nishyuye, endelea.
Danono hajajibia Danono.
Ah ok. Alors Mkombozi unasikia deja isha intervenir. Naweza nikasema kwamba unajua kwenye muziki tusikuwe tunaingiza vitu ya makabila, nationalité. Muziki ni loisir. Muziki ni kufurahi, sawa. Unaweza ukasema Mr Champagne, okay sawa. Mr Champagne sio sijui Murundi d'origine, sawa. Lakini anapenda Burundi peut-être kuzidia wewe mwenyewe unajiita Murundi d'origine, sawa. Anavendre Burundi, sawa. Peut-être kukuzidia wewe unajiita Murundi d'origine. Unanisikia? Alors, cha kwanza tukwe tunaiona kwanza kama kitu cha kwanza kwenye maisha, penda kwanza. Sawa, kenye unafanya. Nafasi kwenye uko papende. Sawa. Unaweza kusema okay sawa, Mr. Champagne sio Murundi d'origine lakini iko na nationalité ya Burundi. Wakati unaanza leta vitu ya kusema oh étranger étranger, okay, objectif yako inakuwa ni nini? Unataka ufikie wapi? Donc unajiposer des questions. Pourquoi artiste musicien? Kioo cha jamii. Unaangaliliwa na watu, unafunza watu. Musicien kama unasikiaga muziki iliimbiwa ya mubaya mko matusi banaifunga. Unaona wanafunga juu ya nini? Unaona kama mimi niko na mafane wangu mpaka leo na wanasemaga oui oui juu inatoka kwangu mimi na yeye. Donc mimi naweza nikabadilisha mie mtu mwakili. Mie kisonyo hapa naweza nikabadilisha mtu mwakili kutokana sawa na influence niko nayo. Nani atakatala? Suna biliingia mpaka na mu équipe nationale. Inamba itaenda kana. Ale nani atakatala? Hakuna watu tena atakatala, hakuna nani atakatala, hakuna. Donc nilibile créer avec influence yangu bikaingia mu watu. Sasa nikitanza leta vitu ya kusema huyu ni étranger, étranger, étranger. Donc unataka gawa watu. Hauko tena artiste, hauko influenceur. Donc tu es là pour diviser. Tu vois? Oh, niliona posti moja ya Kirikou, sijui Burundi tunapokea watu lakini hatutaki ba étranger watupande mkichwa.
Qu'est-ce que ça veut dire ça? Donc là ni mtoto tu kwa kichwa. Unasikia? Alors c'est la raison pour laquelle kama niliintervenir, kama nasema vile batu bako najua kama unafanya muziki, uko unajua kwanza role yako ya muziki ni nini? Unafanya muziki juu ya nini? Kuna watu wanafanya muziki na hajui kama role yake ya muziki ni nini. Kuko mtu anafanya muziki juu, nafanya muziki tu juu inafanya muziki, lakini hajui role yake ya muziki ni nini. Un musicien c'est un ambassadeur. Musicien uko libre sana. L'État gouvernement kusema kupatiaga hata passeport rouge. Kutokana na gisi uko na vendre nchi, gisi uko na représenter nchi. Tunabiyua fasi yote, tunaona ba star akienda tu banasema artiste alitoka nchi fulani, artiste anatoka nchi fulani, artiste anatoka nchi fulani. C'est ce qui est très important. Mais kuko ba artiste peut-être abayui role yao, ayui kama yeye ni nani. Akifika mbele sijui, akifika tu kwa Facebook akishapiga ya kupiga ameshaingia mkichwa, anaandika tu ya kuandika anaposti. Sasa wewe unaposti una watu ngapi wanaviona? Ukienda ku statistique unaangalia pale plus de 200 000 personnes banaona ile post yako. Sasa una enseigner nini mu public? Una enseigner nini mu watu? Alors tuko tunajua hiyo vitu, tuko tunajua uko artiste musicien, fanya kazi yako ya muziki na ujue kama kazi yako ya muziki ni nini. Uko mtu mwenye kwa kufunza watu, uko mtu wa kuleta message kwa watu, uko mtu wa kuréunir watu, kutia watu fasi moja, hauko mtu wa kudiviser watu. Tu vois, la musique c'est pas sio politique, musique ni loisir, ni kufurahi. Unaona? Ukiimba tu hapa nikianza nichimbia hapa. Ale nani atakata? Watu wanafurahi, wana enjoy. Bimeshia pale mwanalelewa, analewa, kila mtu analala asubuhi, banalamshana ewa bilikuwa mtamu sana. C'est tout, ndio muziki. Uko na stress, mwanamke alikukatala, ingia pale kwa internet, anza angalia, utasikia tu muziki mmoja hivi ya bien ya kuconsoler. Unakuwa consolé. Juu tu ya nyimbo ukakuwa consolé au juu ya nyimbo ikakusaidia ukiwa artiste bako wanajirudia ndani. Ukianza ongea unaongea vile ni sens ya faiblesse. Unakuwa uko faible. Na kama Sat-B alifika kuongea vile ni faiblesse. Wakati alikuwa na success anavuma, unaona hakuwa na time kuongea vile. Alikuwa na time. Unasikia kukosa hiti, stress inakutuma uanze ambia watu tukane ongea n'importe quoi, c'est pas bien. Sometimes mtu una contrôle, unajicontrôler, unatulia fasi moja, unatia memoire yako fasi moja, jipatie pa nafasi yako. Kesho wakuite légende. Wakikuita légende, ça veut dire que uko exemplaire. Unaona? Ndio hivyo.
Sasa mimi kuna kitu najiuliza. Sasa kama Champagne akirudi Kongo ndo sasa itabidi uende East Africa kuhiti.
Ya question inakuja pale. Ndio sasa atafika na vuma sasa.
Yani hiyo.
Unasikia? Kwanza mimi nikitokaga hapa nikienda Tanzania, mimi naongea juu ya artiste wote. Sina ya ku hivi, okay sawa. Mr Champagne anasema que Mr Champagne origine yake ni Congo. Okay sawa. Origine yake ni Congo, mais ana représenter Burundi. Iko na fier ya Burundi. Et vous vous pensez que hakuna ba Congolais wanasikia jalousie? Kuona jinsi mimi niko na représenter Burundi, najisikia fier ya kufika ku media kubwa ya Tanzania. Mimi nasema niko Burundi, je viens ici en tant que Burundais. Vous vous pensez qu'il n'y a pas de Congolais wanasikia rumba? Bako basikia rumba nakota bana atake banitukana. Kufanyia kazi yangu Burundi, nafanya muziki yangu Burundi parce que napenda Burundi, Barundi wananipenda, napenda Burundi, Burundi imenipokea. Kama mimi najulikana, kama mimi najulikana, jina niko nayo hapa ni juu ya Burundi. Na niko Burundi. Tu vois? Mimi ndawa bisema peut-être Barundi bote bafana ya Burundi yote wananipenda. Nikipanda hata kusema unasikia wanapiga fujo, ça veut dire que wananipenda. Quelques Barundi ba peut-être ba roho mbaya ndio wanakata sama show asikupati.
Wachawi.
Sasa nawaambia show nipatie show, bakia na show yako.
Wachawi.
Unabana show, unabana sitampatia concert, huyu simpatie kwa sabakia na show yako. Wewe unabakia na show yako, mulipatia show, ye asaidi kitu. Mimi mwanabania show naendelea kupeperusha bendera. Tunajisumbua bure. Unabana show ya 1 million. Baadaye mimi na signer contrat ya 20 millions na kampuni. Sasa hiyo show yako inasaidia nini? Tafanya show yako.
Ulishatoka paka kijasho mkundu ili upate hela. Sinyatire tu mtu anaingiza zake mahela.
Ndio hivyo. Kajala kwanza ni mwanamke mwenyewe nilikuwa namfuatilia toka kipindi cha filmu ya Kanumba. Alifanyaka filmu mwa Kanumba. Batu waliniatake sijui yo hata hawezi Kajala sikupatia nafasi. Atake mingi ilikuwa ya ile sisi watu wa Burundi kusipojiaminia.